Karibuni katika ibada hii ya maadhimisho ya maombi ya dunia, siku ya Bwana ya nne kabla ya Pasaka, ibada itakayoongozwa na idara ya kina mama kote katika sharika za dayosisi zetu na kanisa letu la KKKT. Na tukaianze sasa ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kaeni tafadhali.
Siku ya maombi ya dunia Machi 1 mpaka 3, 2024 imeandaliwa na kamati ya WDP ya Palestina. Neno kuu na kusihi, vumilianeni kwa upendo. Waefeso 4:1 mpaka 7. Tunaendelea ule ukurasa namba 2 pale palipoandikwa salamu. Salamu, amani iwe kwenu. Miaka 30 iliyopita kwenye siku ya maombi ya dunia, wanawake wa Palestina walialikwa kuandaa juu ya mada njoo uone uchukue hatua. Wamebahatika kuandaa tena maombi ya dunia kwa mwaka huu, ukizingatia Ukristo ulianzia huko. Kundi la wanawake wa Kristo wa Kipalestina na Kiekumene wamefanya kazi kwa pamoja katika miaka 4 iliyopita ili kusali na kutafakari mada na kusihi vumilianeni katika upendo, ikiongozwa na Waefeso 4:1 mpaka 7. Na sasa wanaalikwa watu wote ulimwenguni kuungana nao katika maombi na matendo.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Tazama unyonge wangu, umenifanya kuona yale nisiyoweza kuyaona. Ukutazama udogo wangu, ukutazama nilivyo mimi Baba, umenifanya kuona yale nisiyoweza kuyaona. Ukutazama dhambi zangu, ukutazama unyonge wangu, umenifanya kuona yale nisiyoweza kuyaona.
Dunia, kama dunia inaweza kukubaliana kuomba, na neno la Mungu linasema wawili wenu wakipatana kwa jambo lolote, Mungu atafanya. Sisi hapa tuko zaidi ya wawili, amen. Kama dunia nzima inaomba, na mimi ninapenda kuamini kwamba wanawake wanaoomba mahali fulani, wanaume wanaoomba mahali fulani, watoto wanaoomba mahali fulani, vijana wanaoomba mahali fulani, yale maombi hata mimi yananifikia. Amen, amen. Ni Mungu ambaye tunahitaji kupiga magoti kwake. Ni Mungu ambaye tunahitaji kumweleza haya yote, yeye ambaye pendo lake wakati wowote halipungui. Biblia inasema upendo wa Kristo, pendo la agape halipungui neno wakati wowote. Yaangalie maisha yako, ni wakati gani umehisi kama vile hukufanya ilivyopasa? Hata kama ulisema ndio nilisimama kwenye nafasi yangu, lakini ni kweli ulisimama kwenye nafasi yako katika upendo? Hata kama ni kuonya, ulionya kwa upendo? Hata kama ni kukaripia, ulikaripia kwa upendo? Kila mmoja wetu aendelee kujihoji, lakini wakati huo tukiendelea kutafakari kwamba familia zetu zina hali gani, tunataka Mungu atutendee nini siku ya leo ambayo ni siku maalum kwa ajili ya maombi. Usichoke kuomba, usiseme nilishamwombea miaka 5 iliyopita, ninasubiri tu Mungu afanye. Hapana, gonga asubuhi, gonga mchana, gonga na jioni, usikae kimya. Amen. Basi Mungu alibariki neno lake. Ninaomba tusimame. Tunakushukuru, tunasema asante Baba, asante kwa sababu umetuona, asante kwa sababu unazijua hali zetu, hata yale mateso ya ndani kabisa tunayopitia ambayo yumkini hatuwezi kumweleza mwanadamu yeyote, wewe unayaona. Tunakushukuru kwa sababu ulitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hata leo pendo lako liko kwetu, lipo linatuita na kutuvuta kwako. Asante kwa sababu tufatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Nimekusikia asubuhi ya leo kupitia maneno yako. Ninakukubali kwamba wewe ni Mungu, ni Bwana, ni Mwokozi, ni mtetezi wa maisha yangu. Moyo wangu ninaukabidhi kwako. Ingia ndani yangu na unisaidie kupenda, kwa sababu siwezi kupenda bila wewe, katika jina la Yesu, amen. Tukae.
Vilivyo hai. Amen. Tukisikia kisa hiki cha mwanamke aliyethubutu kusema ukweli, tunawaombea wanaonyanyaswa na kudhulumiwa. Tunaomba kwamba makanisa yetu pamoja na serikali zetu ziwajengee uwezo kujua nyumbani kuwapaswa kuwa mahali salama kwa watu wote. Tusaidie kupaza sauti zetu na kutumia vipawa na vipaji vyetu kuwasaidia. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu. Sikia maombi yetu. Mungu mkimbizi ambaye kama mtoto alilazimika kukimbia mauaji huko Bethlehemu, unajua hali mbaya ya wakimbizi na waliohamishwa. Baki nasi na utusaidie katika nyakati hizi za giza na ngumu, kuwaongoza na kuwalinda wakimbizi na watu waliokimbia makazi yao, walete kwenye maeneo ya usalama. Fungua mioyo ya wale wanaopokea wakimbizi na uongoze matendo ya viongozi wa kisiasa ili mahitaji yote yatimizwe. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu. Sikia maombi.
Tutaomba watatuombea maombi yale ambayo yapo pale kwenye kitini pale chini.
Tuendelee kuomba. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, Mungu unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, watoto wako tumekusanyika mahali hapa tukitoa mioyo ya shukrani mbele zako. Kipekee ninakushukuru kwa ajili ya kila kitu ambacho kimekwisha kupita na ambacho tumeyasikia katika masikio yetu. Tunakushukuru maana ni wewe Mungu umetuwezesha na kutupa kibali na neema kukusanyika mahali hapa, mfalme.
Twendeni sasa tuwe mawakala wa amani na haki.
Bwana akae nanyi. Na tumhimidi Bwana Mungu wetu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.